Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa raha zangu, hii ndo raha ya kuwa single. Unalala mwenye unavyotaka, hakuulizi mtu. Shoga yangu, mashuka ndo kama unavyoyaona hapa, miezi 3 haya mpaka yatoke upya.
Actually, bado sijafahamu watu wamekuwa wakitumia vigezo gani kuamini kwamba penzi la Zuchu na Diamond Platnumz halipo sawa, especially kwa sababu ya zile drama drama ambazo zilisikika lately wakati Tanasha amekuja Bongo na ikadaiwa kwamba amekuwa akilala na kuishi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mtakumbuka hata Mwijaku alifunguka na kudai Tanasha amekosea kulala kwa Diamond Platnumz na anajulikana kama Hawala na sio mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Lakini pia from there onward design fulani kama Tanasha alisababisha ufa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, cause Zuchu hakuwa sawa na wengi wakawa wanaona hata ile facial expression yake inaongea the other way, na lilikuja kutengeneza headline zaidi baada ya mrembo akifahamika kwa jina la Menja akikutajwa pia kwamba amejifungua mtoto wa Diamond Platnumz. Ikavuma sana na kupelekea story mob kwa social media ambazo zilifanya mambo yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia muda huo huo vitu vingi vikaanza kusikika vikisababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ulivyosikia hapo kwa video, Zuchu yeye kashare hiyo video kwenye ukurasa wake wa TikTok ikiwa tu ni kama anaigiza hivi. Kwa Zuchu pia anapenda sana hizo mambo za kufanya drama za hapa na pale kule TikTok. Lakini sasa kutokana na situation na story ambazo zimeendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameamini na kuhisi kwamba huenda hayapo sawa kati yake na Diamond Platnumz, ukizingatia pia lately hawajaonekana pamoja kwa muda kidogo hivi, na sio kuonekana pamoja tu, lakini pia Zuchu amekuwa hamposti Diamond Platnumz kama ambavyo alikuwa akifanya nyuma. Lakini pia mnafahamu kwa wazi kabisa Zuchu ni binti wa Kiislamu na anaijua dini haswa, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mie naamini kabisa kwamba huenda mambo kati yake na Diamond Platnumz yapo sawa tu, lakini kilichofanya kuwa na ufa kati yao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukizingatia ipo wazi hawajaoana, japokuwa pia wapo ambao wamedai kwamba Zuchu na Diamond Platnumz tayari walikwisha kuoana na walifunga ndoa ya siri ambayo hawakutaka yeyote yule ajue. Yes, zimekuwa zikisikika story tofauti tofauti na zile drama za Aaliyah pia nazo zimekuwa zikifanya vitu vya hapa na pale viibuke na kusema kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Zuchu kushare hiyo video, watu wengi wameibuka na kuanza kudai Zuchu yupo na stress sana lately, na ndio maana amekuwa akizungumzia vistori vya kuwa single, vistori vya kuachana na bwana na issue kama hizo. Lakini pia wengine wanakwenda viral zaidi na kusema yupo kwenye mwezi mtukufu, lakini akili yake inawaza mapenzi tu, kwa sababu bado haamini kama bwana Simba ama Diamond Platnumz ambaye yeye mwenyewe amekuwa akijivunia kuwa naye kwamba kwa hivi sasa hana hata time naye na kwamba yuko bize na ishu za kwake binafsi, huku Zuchu akionekana kuachwa pembeni kabisa. Lately bana, Diamond Platnumz amepunguza sana drama, amekuwa yani someone like drama free hivi, hataki kabisa. Yes, labda pia anaheshimu mwezi mtukufu, ukizingatia mwanamke ambaye yupo naye amekuwa akimsisitiza sana kuifahamu na kuijali dini. Yes, mambo yameshakuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, sababu mbalimbali watu wanazitoa kwa sababu tu ya Zuchu kutokuonekana na Diamond Platnumz, huku wengine licha ya kwamba ni mwezi mtukufu wakiendelea na drama za mapenzi hapa na pale, na hivyo kuvifanya vitu vimeendelea kuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mpenzi mtizamaji ambaye unanifuatilia hapa, ulitenga muda wako kuja hapa, nataka uchukue muda wako uniambie hapo kwenye comment section. Je, unahisi Diamond Platnumz na Zuchu hawapo sawa ndio maana Kupo kimya namna hii, ama basi wanaupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndio maana hatuwaoni pamoja na drama drama za hapa na pale. Utaniambia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Mimi ni kuahidi tu nitapita hapo kusikia maono na maoni yako kwenye haya ambayo watu wanaendelea kuyaibua kwa sababu tu ya just a video ya TikTok ya kwake Zuchu akitangaza kwamba yupo single and free to do anything, yani yupo radhi hata kutandika shuka miezi mitatu. Unajua kuna ile unakaa na boyfriend, unamuonyesha kwamba we ni msafi, unamuonyesha vijitabia fulani hivi ambavyo hutaki ya noti ya true colors. So ukisikia anakuja utatandika shuka jipya, ukisikia anakuja basi utafanya usafi ule ambao hufanyi daily, so kumuimpress na kuone kwamba wewe ni mtu fulani hivi msafi. So anasema ukiwa single una muda wa kujaribu kumuimpress mtu yoyote yule. Sasa wengi wanaamini kwamba Zuchu anafanya hizo TikTok video za namna hiyo kujaribu kufikisha ujumbe kwamba tayari hayupo tena na Diamond Platnumz na kwamba kwa hivi sasa yuko single kwa raha zake, huku pia ikionekana kwamba yuko very ready to mingle na mtu mwingine tena, japokuwa inafahamika wazi kabisa kwamba Zuchu anampenda sana Bwana Simba na wengi wao wamekuwa wakiamini kwamba no matter what happens Zuchu hawezi kuchomoa kwa Bwana Simba kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali sana na abadan hawezi kamwe kukubali kumpoteza kwa sababu ni mtu ambaye mara zote amekuwa akitamani kuwa naye. Hata ukitizama nyimbo zake nyingi za lately amekuwa design fulani kama anayaimba maisha ambayo anayaishi na Diamond Platnumz. Ukiangalia ngoma ya Nitaniua Utaniua inaeleza kabisa kwamba yes, ni kweli anamkubali Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata akifanya makosa yeye anakuwa radhi kumsamehe, na mwisho wa siku yeye mwenyewe pia aliyekosewa anaishia kuomba samahani. Na hiyo ndiyo how much Zuchu anampenda Diamond Platnumz. Lakini pia wengi wanampongeza Zuchu kwamba kambadilisha sana Diamond Platnumz na amekuwa hana drama mingi kama enzi hizo. Lakini watu wasichokijua kwamba kadri mtu unavyokuwa unapunguza drama, japokuwa watu tunakuwa kitofauti. Kuna wengine wanaacha drama mapema, lakini kuna wengine wanaenda nazo mpaka uzeeni. So it depend na mazingira ambayo mtu umekulia na vile ambavyo homoni zako za ukuaji zina take place kwenye mabadiliko. Yes, kuna mengi, lakini haya niliyoyasogeza ni kwa uchache tu. Tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, lakini pia tafadhali endelea kushare ili na wengine waje kujumuika na kwa pamoja tuendelee kulizungusha durugu na tupate raha za hapa na pale kutokana na matukio mbalimbali ambayo nitakusogezea. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha, kwa heri.